Mamlaka za Indonesia zinachunguza tukio la marubani wa shirika la ndege la Batik kulala usingizi wakati wakiwa hewani kwa dakika 28. Marubani hao ambao wamesimamishwa kazi kwa muda walisinzia na kulala wakiwa kwenye safari kutoka Sulawesi kwenda mji mkuu Jakarta Januari 25. Mmoja wa marubani hao inadaiwa alikuwa amechoka kutokana na kumhudumia mke wake nyumbani ambaye alikuwa amejifungua mapacha. Ndege hiyo aina ya Airbus A320 ilipoteza mwelekeo kidogo, lakini ilitua salama ikiwa na abiria wake 153 pamoja na wahudumu. Taarifa zinasema rubani mmoja wa umri wa miaka 32 alimuomba rubani msaidizi aendeshe ndege kwa muda wa nusu saa baada ya ndege kupaa, akisema anahitaji kupumzika kidogo. Lakini pia rubani mwenye umri wa miaka 28 msaidizi alikubali jukumu hilo na kuanza kuendesha ndege hiyo kwa mujibu wa Wizara ya Usafiri wa Indonesia. Lakini rubani huyo msaidizi naye alisinzia na kulala. Taarifa zinasema mke wa rubani huyo alikuwa amejifungua mapacha na alikuwa akisaidia ama akimsaidia mke wake katika kumhudumia. Mnara wa mawasiliano ya ndege ya Jakarta ulijaribu kuwasiliana na ndege hiyo lakini hakupata majibu yoyote. Mawasiliano yalisita kwa dakika 28 toka muda ambapo walisinzia marubani hao hadi rubani mkuu alipokuja kuzinduka na kubaini kuwa rubani wake msaidizi naye amelala fofofo, na baada ya hapo aliamua kuirekebisha ndege na kuweka katika mwelekeo sawa. Hiyo ni taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ndege hiyo aina ya Airbus 300 A320 ambayo marubani wake walisinzia fofofo ndani ya dakika 28 ikiwa angani. Voice of Siraji nimekupa taarifa hii, picha amekupa Tony Graphics. Salia hapa Bongo Digital TV kwa update zaidi.